Wetu. Tuseme amen.
Amen.
Matendo ya Mitume inasema mtapokea nguvu Roho Mtakatifu akiwa juu yenu. Haleluya. Haleluya. Hapa nguvu ziko tano. Ziko nyingi lakini kwa muhtasari tu. Nguvu ziko tano. Ya kwanza ni nguvu ya kushinda dhambi. Yohana 16:8 hadi 11. Hebu tusome hapo. Yohana 16:8 hadi 11.
16:8 hadi 11. Neno la Bwana linasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Ya Yohana Mtakatifu sura 16:8-11. Rudia tena. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. 11. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. 12 na mwisho, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema naye akisha kuja huyo nani? Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Atuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anatuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yaani unafahamu hii ni dhambi. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hapa kuna hukumu. Hapa kuna haki. Hapa kuna hukumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema Petro wa kwanza 1:2. Petro wa kwanza 1:2.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Bwana linasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Amen.
Ya kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Neema na amani na ziongezwe kwenu. Bwana asifiwe. Hapa anaongelea habari ya utakatifu. Kwa hiyo ukishajua kwamba hii ni dhambi, hatua ya pili ni kuwa mtakatifu, ni kukimbia hiyo dhambi. Haleluya. Yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwanza anakupa ujuzi wa kujua kwamba hii ni dhambi. Lakini bila hivyo huwezi. Ushajua dhambi, unatakiwa ukae mbali na hiyo dhambi. Bwana asifiwe. Kazi ya pili ni kutusaidia au kuweza kuomba. Rumi 8:26 mpaka 27. Hebu tuangalie Rumi 8. Rumi sura ya 8 26 hadi 27.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kadhalika Warumi sura 8 mstari wa 26 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Mtume Paulo, Mtume Yakobo anasema.